Assalamu alaikum guys. Leo nimefunga, leo ni Monday na nimefunga. Hii ni suna, tunaitanga suna, ni ya mtu yoyote mwenye anapenda kufunga. Unaweza ukafunga, na kama hutaki kufunga hakuna shida yoyote, lakini ukifunga unapata thawabu ya kufunga. Obvious, ukifunga unaomba unasamehewa dhambi zako, na pia ukifunga unakuwa na afya. Kama kuna tatizo lolote linakusumbua kwa mwili, unapona kupitia kufunga. Kwa hivyo kwa wiki tunakuanga tumewekewa mara mbili sisi Waislamu suna yenye unaweza ukafunga, na sana sana watu wengi tunaitumianga kwa kubenefit juu ya afya, kwa sababu kufunga ni dawa. Niliwaambia kufunga ni dawa. Dawa yenye utaenda kulipa mtu au utaenda hospitali, ni dawa za siku zijazo. Sasa wakati unafunga mwili yako inakuanga inaweza kujiclear yenyewe, kujiclean, yani kujicleanse, sijui nitasema nini. Alafu ukifunga unakuwa na nguvu, unahisi vizuri, yaani unasikia mwili vizuri sana. Kama venye mnaona nimefunga na bado niko fit, yani niko vizuri, niko na energy, niko na power, nasikia vizuri sana guys, eh? Na inakuleta karibu na Mwenyezi Mungu, na hiyo ni nafasi nzuri sana ya kuomba. Guys, nani hataki kuomba? So nikasema wacha nitumie hii nafasi niwaonyeshe kitu maridadi sana, kitu yenye mi najua kama hautapenda, yani wewe utakuwa basi wewe hautakuwa una shida yoyote kwa mwili. Na unajua hizi mili kabla leo, wakati huu unagundua leo uko na ugonjwa, hiyo ugonjwa inakuanga ilikushika kitambo, miaka sijui kama ngapi. Wakati unapimwa leo unajua uko na sukari, unajua unaweza kuwa umekaa miaka 10 na hiyo sukari kwa mwili, eh? Wakati unaambiwa uko na ugonjwa wa moyo ama stroke, inaweza kuwa ilianzanga 20 years ago. Ndio niliwaambia result za miaka 20 yako result itaonekana ukiwa 35. Ile kitu sahii unakula, pombe yenye unakunywa saa hizi, result ya hiyo pombe kama Mungu atakuweka hai ukiwa na 35 ndio result zitatoka. Ile kitu unakula sahii uko 20s, uko 30, uko 30s, after 50s result ndio zitatoka. Je, result za hiyo kitu yenye unakula saa hizi itakuwaje? Result za lifestyle yako saa hizi itatokea aje? Itakuwa aje? Kama saa hii uko 20s hauna nguvu za kiume, my friend, kweli 50 utakuwaje? 50 utatoboa? 50 yani utakuwa umeshadai, imeisha kabisa. Kama wewe ni mama, mm? Saa hii uko 20s, hormones hakuna, period haipatikani. Je, ukifikisha 30, ukiwa hii age yenye tuko saa hii ma 30s, wewe utakuwa vipi? Utakuwa na hormones, mbegu hautakuwa hata unaweza kuzaa. Si unaona itakuwa mbaya sana? Na ndio sasa ile uko kwa ile barabara ya kwenda huko sasa kipindi cha lala salama. Mm? Kwa hivyo ile kitu saa hizi tuko na nguvu na uwezo wa kuweza kubadilisha lifestyle yetu. Kama uko 30s, ile kitu unakula saa hii result utaipata ukiwa 50, 50s. Sawa? Na kama uko 20 saa hizi, my friend, result zako utazipata ukiwa age yangu. Result ndio utazipata. Ukiwa saa hii uko 20s, result utapata ukiwa 30s. Je, jiulize result zitakuwaje? Mimi result zangu alhamdulillah ni nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo miaka yote nimekuwa Kenya na Kenya tunakulanga vizuri sana. Lakini wakati sasa nilikuja huku result ndio zika juu ya lifestyle. Ndio nawaambia kila siku lifestyle. Ile kitu unakula angalia na angalia kipimo. Kama wenye tuko huku Gulf, mi naweza nikasema tukule kwa vipimo tu. Yaani kipimo. Tutakula lakini tukule kwa vipimo juu hakuna njia ingine. Njia tu ni kujipimia, na ukipata hiyo opportunity ya kuweza kufunga, ukipata nafasi ya kupata kakitu kazuri, my friend, kula. Kama uko na pesa yako na unaendanga supermarket, eka mia yako. Mia ni kama 4,000 ya Kenya. Kula. Kula bila kuogopa, yaani kula, wacha hiyo 100 unaweza ukakula wiki 2 ama wiki moja juu huku life ni expensive. Juu ukikula 200 my friend, nyumbani watu watakula nini?
Miradi itasimama na nini? Kwa hivyo ndio nikachukua hii nafasi ya kuonyesha vitu vizuri sana. Kama wewe ni mama unasumbuliwa na hormones, kubalance hormones zako, unaweza kusumbuliwa, unaweza kuwa unasumbuliwa na ka pressure, unaweza kuwa hata sasa ndio sukari imeanza kudevelop kwa mwili yako, ndio sasa result zitokee ukiwa 30s, sasa uko 20s na ndio sukari imeanza ndio imeanza kwenda juu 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 na ujui. Ndio nawaambianga kunyweni hizi vitu tu, hata kama mko fiti nyi kunyweni, sawa? So leo nataka tutengeneze kachai ka oregano. Sema oregano, alafu sema guava. Sema guava. Guava ni mapera. Sema guava leaves. Eh? Guava leaves. Nikisema guava nakumbukanga babu yangu, baba ya babu yangu anaitwa Ekwava. So hii guava, Ekwava inanikumbushanga babu yangu mwenye sikumuona, lakini bado tuko tunazaa ekwavas. Tunaitwa mbai ya Ekwava, mbai ya Mulinge. Sasa hiyo ndio ile tunakunywa leo. Alafu kuna watu wawili watatu, jana nilikuwa live, waliniambia, wanawake waliniambia hawana shida, wako na shida ya hisia. Hisia zinaharibika kwa sababu hormones zako ziko mbaya. Kwa hivyo ukikunywa hii guava leaf, nitawaonyesha kuna tu vitu tunaitangwa tupipi. Utu tupipi ni kama ni tusukari fulani hivi, either, but mimi sitaki kutukunywa saa hizi. Siwezi nikafunga hiyo yote alafu nifungue na masukari, my friend, no. So ningekuwa sijafunga at least ninge start nazo, but nataka kustart na kitu fresh, eh. Nataka niwaonyeshe kuna pipi na kuna cinnamon na kuna hiyo oregano. So kama unajua unasumbuliwa na kukosa hisia na maybe hormones zako zimeharibika, guava ni nzuri sana ya kulete hormones. Kwa hivyo kuwa na uzoefu wa kunywa guava leaves, eh. Haya. Na hizi tupipi ni tuzuri, tunaletanga hisia za haraka na mwanaume anaweza kutumia na mwanamke. Kwa hivyo unaweza ukapika kachai kako ka guava leaves ama oregano ama chai yoyote hizi zenye nawaonyeshanga, alafu unachukua uto tupipi unatutupa tu kwa ile chai, kama ni ya mapera, kama ni ya chamomile, kama ni ya hiyo oregano, kama ni ya utu tu vitu twa asili mnaonanga nikitengeneza. Unaweza ukatupa hako kapipi ndani na ukakunywa wewe na mume wako pale, alafu mambo inakuwa kunachemuka, mnachemuka. Kwa hivyo tumesema na niliwafunza kuhusu guava ni nzuri kwa wababa. Guava ukichukua uweke cinnamon na uweke karafuu ama cloves ni nzuri sana kwa wanandoa. Sawa, wote kwa ujumla. Na ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamke, ukizoea kunywa guava leaf, inasaidia kutengeneza hormones zako, ina control sukari yako, inakuwa madhubuti, yani inakuwa balance kabisa na unakuwa healthy sana, na ni nzuri kwa wababa kwa sababu iko na vitamins zenye ziko kwa guava leaf, zina mojawapo ni kama kopa. Kopa ni nzuri sana kwa wababa kwa utendaji wa nguvu za kiume, na guava mwenyewe ni nzuri kwa nguvu za kiume. Wakati chukua matawi yetu ya guava utafune hivi na umeze, utasikia mzuri sana kwa mwili yako. Guava uko nayo hapo kwako, kwako tu kwa shamba. Wewe hata una haja ya kuichemusha, una haja sijui ya kufanya nini. Wewe tu enda uchukue guava, osha, tafuna. Kwa siku tafuna matawi tatu. Unameza ile supu yake, na ukitaka unaisiaga vizuri, alafu unachukua maji unakunywa, my friend. Nyinyi tumieni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nitawaonyesha venye nitatengeneza, nikunywe kachai kangu, nikifungua Allahu Akbar iko karibu saa hizi, tufungue. Saa hii mwenye anafunga saa hizi, wamama hata wenye mko na deni. Si Ramadhani mnajua ni imebakisha miezi ngapi saa hii? Tuseme tu mbili. Ramadhani this time inakuja mapema. My friend, kama uko na tudeni twako ulikuwa umebakisha, funga. Take advantage saa hizi, mchana imekuwa fupi. Unafunga na usikii njaa. Mchana imekuwa fupi. Funga saa hii, take your advantage. Ufunge ulipe madeni zako. Mi sina madeni.
Sina madeni, sina deni, sina deni. Ningekuwa na deni ningelipa. This time nimekuwa na adabu. Nilikuwa na rafiki mmoja, Mwenyezi Mungu amlipe amjalie mahali yako, maybe kama anaweza ona hii video. Nilikuwa na rafiki mmoja alikuwa ananipeleka mbio sana. Kuna marafiki wazuri na wanaendanga, watu wazuri wakaangi, alitoka tu na akaenda. Simuonangi siku hizi kwa life yangu. Alinifanya, alikuwa amenipeleka hivi. Tulikuwa tunafunga hizi suna zote tulikuwa tunazifunga, na alikuwa ananipatia morali sana. Na alinifanya after Ramadhani, juu hiyo time ya Ramadhani tumefunga nikiwa na rafiki. After Ramadhani aliniambia lipa deni, dawa ya deni ni kulipa. Nilikuwa nafunga nikiona ka Ramadhani imebakisha wiki moja ndio nilikuwa nakimbia kufunga madeni zangu. Lakini ukipata rafiki mzuri mshikilie. But mimi aliniponyoka, alienda. Wherever you are, eh? Ni wa Mombasa. Kama utajijua, jua mwenye, kama unajijua na unajua vizuri sana venye ulikuwa unaniambia nilipe madeni za saumu, tufunge suna, kama unajijua, jua ulinisaidia sana. Na naweza taka urafiki urudi tena. My friend, mi nataka rafiki mwenye ananipatia morali, hata ukiweza kunichapa niweze kufanya niweze kukua vizuri kwa dini, mi nakupatia ruhusa. Mtu mwenye atanihimiza kusali, ukiona nikifanya makosa uniambie, uniambie nifunge, ukiona hijabu imeteremuka unaniambia pandisha hijabu inateremuka. My friend, huyo ndio rafiki mkweli, rafiki mwenye anakukataza na anakuhimiza kutenda mema. Ukipata rafiki kama huyo, na rafiki kama huyo anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa tu ni rafiki, anaweza kuwa ni mtu tu from nowhere Mungu anamletange. Keep, mkeep kabisa, muhifadhi, kwa sababu si rahisi kupata watu kama hao, na si rahisi kupata watu kama nyinyi wenye mnaendanga, mnarudi, mna like video zangu, mna watch video zangu, si rahisi. Ndio maana every time nikikuwa na kakitu kazuri ka kushare na nyinyi, ninataka tushare na nyinyi ndio niendelee kuwa keep. Je, nyinyi mnanikipingi? Eh? Mnaniekanga kwa makwapa, mnasema hey, Zamzam. Tuna yani wacha nikukeep usiende. Hebu jiulize kama kuna mtu mwenye anavali, yani anaona thamani yako, anatamani Zamzam ni mzuri, siwezi taka siku moja niamke nikose Zamzam. Je, jiulize wewe, kuna mtu mwenye uko na yeye unajua huyu mi siwezi taka aondoke kwa maisha yangu, either ni rafiki, either ni bwana, either ni mtu kama mimi hapa nawaleteanga video. Je, unajiulizanga swali kama hiyo? Mimi najiulizanga, mi naombanga Mungu wale watu wanakujanga wanawatch video zangu na wanarudi tena wana like video, Mungu awaweke tu hapa, wasiende mahali popote, kwa sababu hao ndio marafiki wa kweli na ndio wananifaa. So guys, today tutengeneze nini? Guava leaf tukunywe we, karibu hadhani adhiniwe. Yeah, so guys, hiyo ndio oregano, fresh oregano na majani ya guava leaves. Guava leaves tunaiweka kwa maji, tunaisoak kwa maji, then after 15 minutes itakuwa tayari kukunywiwa. Wakati mwingine ni vizuri unasoak kwa maji, juu ukichemsha unaweza ukaua zile vitamins zake. Kwa hivyo ni bora zaidi unaisoak kwa maji dakika 10, 15. Then inanukia vizuri, mapera inanukia vizuri sana. Na uko tu hapo unasumbuliwa na hormones zinakupeleka vibaya, kucontrol sukari level yako, guys, ni namba moja. Ndio hizo zile pipi nimewaambia na cloves zenye unaweza ukachanganya kama unataka kuwa na nguvu za kiume ama za kike. Then ndio hiyo cinnamon na asali yenye imekorogwa kama hivyo venye mnaona. Hii nimeitengeneza kando. Mi sijaweka cloves na sijaweka zile pipi kama venye nilikuwa nimewaambia sitaweka kwa sababu nilikuwa nataka unajua the more unachanganya the more zinakuwa na nguvu nyingi. Kwa hivyo ndio hivyo, sija nini, si kuchanganya hizo vitu zote. Kwa hivyo tu nimetengeneza hiyo guava na oregano Na hiyo cinnamon yenye iko na asali. Then yeah, so guys, ndio kama hivyo nikakunywa, nikasikia mzuri sana guys. Angalia kwa video za chini, nilishaongelea faida nyingi sana ya hii majani ya mapera, najua utafaidika.